Kinachoendelea Marekani katika sakata la moto, maswali ni mengi. Watu wanajiuliza kwa nini wazima moto wa Marekani wameshindwa kabisa kudhibiti moto huo wa nyikani. Wanasema kwamba ilitokea kwa wakati mbaya asubuhi ya Jumanne Januari 7, upepo wenye dhoruba kali ulisababisha hasara kubwa, ulikuwa unaelekea katika mitaa iliyopo kaskazini mwa Los Angeles. Kituo cha eneo hilo cha huduma ya hali ya anga ya Marekani anakuambia kilichapisha tahadhari ambayo ilikuwa na maneno mazito mwendo wa saa 4:30 asubuhi huko California. Na punde tu taarifa hiyo ilipotolewa, moto ukazuka katika mtaa wa Padres katika jiji la Los Angeles. Moto huo ulianza pole pole na hatimaye kusambaa kutokana na upepo mkali, alisema Ellen Gale, afisa mkuu mtendaji katika kampuni ya Red Zone Analysis ambayo inatengeneza vinyago vya kuangazia masuala ya moto pamoja na moto wa nyikani kwa ajili ya kampuni za bima. Wanasema hali hii ni mbaya sana. Moto huo ulilipuka na kufuatiwa na moto mwinginezo wa nyika katika maeneo ya karibu kabisa, na maelfu ya majumba ya makazi pamoja na mengineo yaliteketea kwa zaidi, anakuambia yakasalia kuwa ni majivu tu. Eneo la Sunset limesalia kuwa ni magofu. Kufikia sasa moto ambao unazidi kuteketeza mji wa Los Angeles umesababisha vifo vya takribani watu 16. Mamlaka zimeamuru takribani watu 180,000 kuondoka. Moto huo sasa umeorodheshwa kuwa ni mkasa ambao umesababisha uharibifu mkubwa katika historia ya Los Angeles, huku hasara ikikadiriwa kuwa ni ya thamani kati ya dola bilioni 52 mpaka 57 sawia na paundi bilioni 42 na 46. Wanasema hadi hivi sasa hatujui ni kwa nini moto ulianza. Hata hivyo, huenda chanzo ni kutokana na kimulimuli cha radi, milingoti ya nyaya za umeme ambayo ilianguka, au hata kipande cha sigara kilichotupwa kabla hakijazimika kabisa. Kuna uwezekano wa sababu nyingi za kuzuka kwa moto, ikiwemo ni kuwasha moto kimakusudi. Idadi kubwa ya mioto ya nyika husababishwa na binadamu. Lakini huku mamlaka ya Los Angeles zikianza kukusanya taarifa pamoja na vitu muhimu kubaini chanzo halisi cha kuzuka kwa moto huo, wanasema kasi ya moto huo, jinsi ambavyo unateketeza eneo kubwa kwa haraka na nguvu, inaambatana na jambo ambalo linafanyika kwa ukubwa. Katika kisa hiki wanasema kwamba mkusanyiko wa sababu ambazo kimazingira yaliyojitokeza kwa wakati mmoja yalifanyika kwa wakati mbaya, mchanganyiko wa muda mrefu katika ukame ambao ulikuwa ni muda mrefu na mvua kubwa ambayo ilinyesha siku chache kabla ya mkasa kutokea, huku mgandamizo mikali ambayo inatokana na kimbunga ikisukuma upepo mkali ambao ulichangia moto kuwa ni mkubwa na kuteketeza mali kwa kasi. Hapo mwanzoni upepo wa Santa Ana kama unavyotambuliwa kuwa ni mkali na hupiga kutoka baharini kuingia ndani kwenye bara, anakuambia, na wakati huu ulikuwa unasafiri kwa kasi ya kilomita 129 kwa saa moja, hali ambayo ilisukuma moto na kufanya kuwa ni mkubwa zaidi. Katika hali ambayo ilisababisha uharibifu mkubwa ni upepo huo mkali ambao uliwazuia baadhi ya wazima moto ambao walitumia ndege pamoja na helikopta kumwaga maji kutoka juu katika maeneo ambayo yalikuwa yanateketea kwa moto huo. Bila usaidizi wa angani, wanasema kwamba hakukuwa na uwezo wa kukabiliana na moto ipasavyo na hakukuwa na uwezo kuzuia hasara kubwa katika baadhi ya maeneo, alisema Big Garden. Hali hiyo ambayo ilijitokeza wakati ambapo tunashuhudia mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaongezeka uwezekano wa moto wa nyika kuzuka kote duniani, lakini pia kufanya moto ya aina hiyo kuwa ni mikali na kusambaa kwa kasi. Moto huu ulikuwa ni mdogo, ila ghafla uligeuka kuwa ni mkubwa na kuwa mkali zaidi kiasi cha kutoweza kudhibitiwa haraka. Huko California, hatari ya moto za aina hii, anakuambia kukua kwa kasi na haraka sana imeongezeka kwa asilimia 25 kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababishwa na binadamu, kwa mujibu wa baadhi ya tafiti.
Ongezeko la joto pamoja na ukame ambao unachukua muda mrefu unamaliza mimea pamoja na kuondoa kabisa maji kwa baadhi ya mimea ambayo ilikuwa inanyauka, na kumaanisha moto unapozuka basi hakuna njia ya kuudhibiti. Matt Jones ambaye ni mwanasayansi na mpangili wa dunia katika chuo kikuu cha East Anglia, ambaye masomo yake yanaangazia athari pamoja na mabadiliko ya tabia nchi kwa moto wa nyika, ametaja kwamba mnamo mwaka wa 2022 mpaka 2023 Los Angeles ilipokea viwango vikubwa vya mvua ambavyo vilivunja rekodi za awali. Wanasema mvua hiyo kubwa ilisaidia mimea katika eneo hilo kukua, lakini katika mwaka wa 2024 hali ya anga ilibadilika mwaka jana na kulikuwa na ukavu wa hali ambayo ilikinzana miaka miwili iliyopita. Ilimaanisha kwamba kuna idadi kubwa ya mimea ambayo imekauka kote katika eneo la kusini mwa California. Tunasalia na hali hii mbaya ya mlipuko, alisema bwana huyo. Wanasema upepo wa Santa Ana ambao unatambuliwa kwa majina tofauti kulingana na mahali unapoishi unafahamika kama ni upepo wa Fonti au Francis katika eneo la milima ya Pinie huko Ujerumani, Austin pamoja na Uswizi. Unashirikishwa na imani za kimila pamoja na desturi za jamii, huko kuwa na aina mbalimbali za ishara katika mwili wa binadamu kama vile kuumwa kichwa, kuwa na msongo wa mawazo, kutoweza kulala vyema, kuchanganyikiwa na kutokea kwa idadi kubwa ya ajali. Wanasema taarifa moja ambayo imechapishwa katika jarida la kisayansi mnamo mwaka 1911 ilieleza wazi kabisa athari kuu ya upepo wa Fordis huko Nazareth, Australia. Upepo huu hupiga mara nyingi kwa nguvu kali na kusababisha hasara kubwa. Madirisha pamoja na nyumba yasipofungwa, kila kitu kilichoko ndani ya nyumba hiyo kitafunikwa kwa vumbi. Mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha hali joto kuzidi katika maeneo kadhaa ambayo hushuhudia upepo wa aina ya Santa Ana. Huku upepo wa Santa Ana unapovuma kwa kasi kuelekea katika maeneo ya chini, unaendelea kuzidisha moto wa nyika ambao unateketeza California kushika kasi. Hali ya tofauti kabisa zinaweza kusababisha moto wa aina hii kulipuka na kusambaa kwa kasi kama hakuna upepo mkali. Moto wa nyika wakati mwingine hubuni hali yake ya anga, alisema Bwana Jones. Hutengeneza upepo wa aina yake wenye nguvu katika eneo ambalo moto unawaka, hali ambayo huathiri kasi ya kusambaa kwa moto, lakini pia huchochea moto huo kuwaka katika maeneo mbalimbali bila mpangilio wowote, alieleza.